Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake ametujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wamepata neema ya uhai katika siku hii, kwa sababu hivi sasa tumewazika ndugu zetu wingi tu ambao ni jirani zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu na wengine. Kwa hiyo wewe kubakishwa hai si kwamba umependwa kuliko wengine, hapana. Una muda wako maalum, ukifika utaondoka kama walivyoondoka wengine. Ikhwani fillah, tumwombe Allah tupe hatima njema katika ulimwengu, kwa sababu mwanadamu huangaliwa mwisho wake, hauangaliwi mwanzo wake. Utaishi katika ulimwengu miaka utakayoishi ukiwa mwema, lakini Allah hatazami wema wako hivi sasa. Anachoangalia ni mwisho wako utamalizaje. Ndio maana Mtume anasema yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi, atafufuliwa kila mja kwa yale ambayo amekufa nayo. Ikiwa umekufa katika ulevi utafufuliwa huko. Ikiwa umekufa katika taa ya Mwenyezi Mungu utafufuliwa hapo. Kwa hiyo kila mmoja na ajitazame nini anatenda na vipi atamalizia. Waislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, ningependa tukumbushane kidogo kuhusiana na sahabiyul jalil Sayyidina Julaybib radhiyallahu anhu taala. Ni mmoja katika maswahaba ambao waliishi katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba ambaye hakuwa mzuri wa sura, wala hakuwa na mali, wala hakuwa na jamaa, makazi ya kuishi wala pa kukaa. Alikuwa maskini, yatima. Ndivyo alivyokuwa Julaybib radhiyallahu anhu. Lakini kupitia huku tabia nini, uyatima wake, ufukara wake, Saidina Julaybib alikosa bahati kwa jamii ambayo ilimzunguka. Kila mtu ukimwambia kuhusu Julaybib basi anamtaja vibaya kwa sababu tu sura yake. Wengi tunaponzwa na sura zetu, lakini hawajui kwamba Allah la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Allah haangalii sura za watu wala haangalii miili yao mizuri kiasi gani. La, Allah anaangalia ila qulubikum wa a'malikum. Anachoangalia ni nyoyo zina imani, zina kufuru, na anachoangalia chengine nini? Amali zenu mnazitenda njema au mbovu. Sasa Saidina Julaybib pamoja alikuwa na sura mbaya, lakini alikuwa ni mtu ambaye mwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kujaliwa vitu hivi viwili, mapenzi ya Allah na mtume wake, basi amepewa kheri nyingi na ameonja utamu wa imani. Mtume anasema thalathun, vitu vitatu, mambo matatu, man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mwenye kuwa nayo mambo matatu atapata utamu wa imani. Mtume akasema moja katika hayo akasema, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ni wenye kupendeza zaidi kwake kuliko kitu chochote. Awe babako, mamako, watoto wako, mkeo, wasio wanapendeza zaidi kama wanavyopendeza Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Inapoamrishwa swala, upo tayari kusimama kwa ajili ya kwenda kuswali kwa sababu unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotajwa mtume upo tayari kumswalia kwa sababu unampenda. Naam. Akataja na mengine mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Julaybib radhiyallahu anhu alipokuwa mdogo alikuwa na kawaida ya kuingia katika nyumba za Maansar. Abu Barzatan radhiyallahu anhu anasimulia, anasema kana Julaybib imra'an yadkhulu ala nisai, alikuwa Julaybib ni mtu ambaye anapita katika nyumba za Maansar, Kisha baadaye akicheza na watoto wao au mabinti za Kiansari. Lakini alipofikia baligh Julaibib radhiyallahu anhu, Abu Barzatan anasema nikamwambia mke wangu, la yadkhulanna alaikum Julaibib, kuanzia leo Julaibib asiingie tena katika nyumba hii. Fa innahu in dakhala alaikum, kwani akiingia, la af'alanna wala af'alan, utafanya yale mambo ambayo wanafanya vijana wa kiume juu ya mabinti. Kisha baada huyo ajifanya nini nyumbani kwangu? La yadkhul, asiingie tena. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo alikuwa Saidina Julaibib akikumbana nayo wakati akiwa mdogo. Sasa alipobalagha, siku moja kuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Julaibib amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, ya Julaibib, ewe Julaibib, ala tatazawaj, huowi? Mbona nikikutazama ushafikia muda ambao hivi sasa unatakiwa kuwa na mwenzako upate mke. Ala tatazawaj, huowi? Julaibib akamjibu, ya Rasulullah, waman yuzawijni, nani atakayeniwezesha mimi ya Rasulullah? Nani atakayeniwezesha? Fa ana shabun fakirun, mimi ni kijana maskini, nisina kitu ya Rasulullah, nisina kitu. Fa ana shabun fakirun la nafakata indi wala sadaka, sina chochote ya Rasulullah, hata mahari ya kutoa sina. Unanijua kisha unaniuliza. Mtume naambia, ana abtaghi laka zawjatan saliha, kiwa huna mimi nitakutafutia mke mwema, nitakutafutia mke mwema yule ambaye unamhitaji wewe na yule ambaye nahisi anaweza kukufaa katika maisha yenu ya ndoa. Kuhusu maskini wako, fakiri wako, usijali, usijali. Wallahu ta'ala huwa alladhi yughnikuma min fadli, kwani Allah mtukufu yeye peke yake ndiye ambaye atakayewatajirisha kwa fadhila zake. Julaibib akishangaa, Rasulullah, utanitafutia kweli? Naambia naam, nitakutafutia mke ambaye unampenda wewe Julaibib. Basi ilikuwa ni kawaida ya sahaba Kiansari radhiallahu anhum ajma'in, kila wanapokuwa na mabinti wale wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wana mabinti ambao ni wajane wamefiwa na waume zao, wanafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naambia Rasulullah, binti yangu kishafikia umri wa kuolewa, ama binti yangu ameachika, je, unamtaka ya Rasulullah nikuozeshe? Mtume akisema naam, namtaka. Basi huwa wanamwezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akikataa akisema asimtaki, mimi siowi tu isipokuwa kwa amri ya Mungu. Tena hapo wanamwezesha sahaba wengine ambao wanahitaji wake. Sasa siku hiyo Mtume kakaa muda mrefu bila kujiwa na maswahaba bila kuletewa bishara hii kwamba Rasulullah fulani unamtaka. Alikaa muda, Mtume hakutafutwa. Hasa siku hiyo baada ya kumuuliza Julaibib, akanyanyuka mwenyewe mguu mosi mguu pili mpaka katika nyumba moja Kiansari. Alipofika katika ile nyumba, baada ya hodi na kutoa salamu kusalimiana na yule bwana, akamuuliza ya fulani, akamwambia ya fulani, zawijni binataka fulana, hebu niwezeshe binti yako fulani, nimekuja kumposa namtaka. Yule bwana akashangaa, ya Rasulullah, naam wa ni'mata aini, umekubaliwa ya Rasulullah, binti yangu namtaka. Akrim bika min sihri ya Rasulullah, utukufu ulioje wa kuwa mkwe wewe, unamtaka binti yangu, nimekukubalia harusi lini ya Rasulullah? Mtume namwangalia, ambia hapana, inni lastu uriduha li nafsi, simtaki mimi. Yule bwana akashangaa, ya Rasulullah, waman turiduha liman turiduha, unamtakia nani sasa? Mtume akamwambia li Julaibib, namtakia Julaibib. Yule bwana akasema hata astashira ummaha, ngoja nimshauri mama yake kwanza. Kumbe Julaibib alijua pengine Saidina Abubakar wa Umar, Ali, Uthman, sahaba wakubwa, lakini kutajua kwamba Julaibib ndio ambaye anamtaka, akasema hata astashira ummaha, subiri nimshauri mama yake. Ma ana bikati ya amri min duniha hakadha, siwezi nikakatisha mambo hivi hivi ya Rasulullah. Unajua sisi wazazi tumezaa pamoja na mamake, kwa hiyo lazima nimshauri mamake ya Rasulullah. Kwa kuwa aliyehitajiwa ni Julaibib, kamkataa. Anajua maskini hana uzuri wa sura, hana pahali pa kumweka, tamweka wapi binti yangu? Lakini alipojua kwamba ni Mtume, basi moja kwa moja yule bwana kakubali pale pale. Hii ni kuonyesha kwamba sisi wazee tunapojiwa na watu ambao hali zao duni katika maisha, hata hatuangalii tabia zao.
Na hili pia litakuwa ni jukumu kubwa ambalo tunalibeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume anasema idha atakum man tarudhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake, tabia zake, muozesheni. Fa in lam taf'aluhu au wa illa taf'aluhu, na msipofanya hivyo basi takunu fitnatun wa fasadun kabir, katika dunia hii kutatokea ufisadi, uharibifu mkubwa. Maana vijana wengine wasipoozeshwa wanatakana wanaenda kuzini huko. Na miongoni mwa uharibifu ni huo. Vijana wamependana, waozesheni. Tusiangalie nafasi zao kwamba sisi maskini wale kule matajiri, wakati wana tabia nzuri, waozesheni. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawabariki na ndio ambao Mwenyezi Mungu atawafungulia katika maisha yao. Basi akamwambia hata astashira ummaha, mpaka nimshauri mama yake, ya Rasulullah, andhirni, nisubiri kwanza. Basi yule bwana akatoka pale moja kwa moja mpaka chumbani kwa mkewe akiwa na huzuni, mnyonge, na anajua kwamba nikienda kwa mke wangu atanikatalia, nikimtajia Julaybib hakubali mke wangu, atamkataa. So maskini hana sura nzuri. Basi anaenda. Alipofika kule akamwambia, ya umma fulana, akiwa mnyonge, ewe mamake fulani, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhtub ibnatak, mtume amekuja kumposa binti yako. Ambia Rasulullah, mtume huyu, mtume ndio amekuja kumposa binti yako. Asema naam, neema aini, furaha iliyoje, mtume kaja kumposa, marhaban bika ya Rasulullah, karibu katika nyumba yangu. Yule bwana akawa anamuona mkewe anarukaruka akijisifu kwamba nimekuwa mkwe wa mtume, nimekuwa kadha. Anaambia sikiliza bwana, usifurahi, innahu la yuriduhu li nafsi, mtume hamtaki yeye. Yule mama akasimama kwanza, msemaje? Anamtakia nani sasa kama si yeye? Akaambia li Julaybib, anamtakia Julaybib. Yule mama akasema la amrullah wallahi la uzawijuha li Julaybib, kama si amri ya Mwenyezi Mungu sitoweza kumwozesha Julaybib. Huyu Julaybib nimjua mimi maskini ana mpango wote, nikampe binti yangu. La uzawijuha. Kaambia humwozeshi. Sasa kwa nini humwozeshi? Mtume Mwenyezi Mungu ujue. Asema hata kama awe nani, nishasema simwozeshi. Sasa kautaki kumwozesha, madha aqulu li rasulillah, nikamjibu nini mtume? Maana ndo yupo kumbini anatusubiri. Akasema kullahu ma tashau, nimekwambia kamwambia utakavyo kumwambia, lakini la uzawijuha, simwozeshi. Ambia Rasulullah, nikamjibu utakavyo. Nimekwambia tena la uzawijuha, kullahu ma tasha, kamwambia utakalo mtume. Yule mama akawa na panic, mwozeshe Julaybib vipi binti yangu? Binti huyu mtukufu nikamwozeshe Julaybib, anatoka katika nasabu bora. Ya salam. Kwa hiyo kukana hiwari baina ya baba na mama, kukawa na mgongano. Huyuku baba alipokataa kaogopa kukataa peke yake, kenda mshauri mkewe pia kakataa. Lakini sasa naogopa mtume Mwenyezi Mungu ametoka kwake mpaka kafika hapa kwetu, kisha nimrejeshe tusimkubalie. Basi kukaendelea na hiwari hiyo. Tumwache baba na mama wakiwa wanazozana, tuje kuangalia je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakubaliwa kuwezeshwa binti huyu au la? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.